Jumatatu wiki hii, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo aliziagiza halmashauri za wilaya kuanza kutumia hospitali mpya 67 zilizojengwa na serikali ya awamu ya tano katika kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Akiwa katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo, Waziri Jafo amekagua hospitali ya wilaya ya Uvinza kuona utayari wa kuanza kutoa huduma za afya.
Okay. Kwa maandalizi yote ya msingi yameshakamilika.
Kwa ajili ya utoaji wa huduma sasa
Yameshakamilika. Kwa hiyo Jumatatu wakija wagonjwa wanapata nini? Matibabu. Na hapa nimefarijika kwa sababu tayari agizo niliyotoa katika hospitali zote 67 ninyi tayari mshatekeleza kwa vitendo. By Jumatatu huduma inatolewa, na hapa nimejiridhisha kwamba Jumatatu huduma nini ipo inatolewa pasi na mashaka ya aina yoyote.
Na ili kujiridhisha na anachoelezwa, Waziri Jafo anapita mlango kwa mlango kukagua matayarisho.
Kwa hiyo ina maana hakuna kinachoshindikana sana sasa.
Kwa sasa
Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma, Saimo Chacha, amezungumza na TBC kuhusu namna atakavyoendesha hospitali hizo.
Tumejipanga kama mkoa kusaidiana na halmashauri kuangalia kwanza masuala ya watumishi. Mkoa uko tayari kuangalia maeneo ambapo kuna changamoto ya watumishi wapelekwe, lakini niseme tu kwamba hizi hospitali tayari kuna madaktari ambao wamepangwa moja kwa moja na wote wamesha ripoti. Hapo Uvinza wamesha ripoti wawili na tayari wapo kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Kuhusu watumishi wa kuongezea pale, tutafanya uhamisho ndani ya wilaya kwa ajili ya kupeleka watumishi wa kuanzia. Kuhusu dawa, kwa kipindi hiki kufanya oda MSD kwa hizo hospitali za wilaya kwa sasa hivi haitawezekana mpaka tukaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Ila kwa dawa za kuanzia hivi vituo vikubwa ambavyo bado vina dawa zingine tumeshakaa na wafamasia, tutafanya redistribution. Pale ambapo tunaona kuna dawa nyingi zitaazimwa kwa utaratibu wa serikali unaoeleweka kwa ajili ya kutoa huduma, kwa sababu lengo ni kwamba tumpunguzie mwananchi umbali.
Kisha akawataka wananchi wa mkoa wa Kigoma na wilaya zake kuanza kupata huduma za afya katika hospitali za wilaya karibu na maeneo yao.
Kuhusu utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba by tarehe 8 mwezi wa 6 zile hospitali mpya 67 ziwe zinaanza kutoa huduma, angalau hata huduma za wagonjwa wa nje kwa kuanzia. Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6 waende kwenye hospitali ya wilaya ya Uvinza, waende kwenye hospitali ya wilaya Kasulu na waende kwenye hospitali ya wilaya ya Buhigwe, watapata huduma, watumishi tayari wapo na vifaa vya kuanzia.
Asante sana.
Nashukuru.
Barikiwa. Mradi wa jengo la halmashauri ya Uvinza linalojengwa na TBA, kasi ya ujenzi ni ya kusuasua, nayo imemkera Waziri Jafo na kutuma salamu kwa TBA.
Kuna mtu anaitwa Julius Chego wa TBA. Nimekuja hapa naongea maneno kama chiriku, nikamwambia mainjinia hawazungumzi maneno kama hivi. Wewe kazi huwezi kufanya. Na naomba niseme kwamba Julius Chego kokote alipo ni msanii. Hana sifa ya kuwa injinia. Siku ya nimekuja hapa alafu aliamka usiku. Aliposikia ninakuja hapa ndo aliamka kutoka nako akajifanya yuko busy kweli kweli, ana maneno mengi. Hakuna lolote. Nikamwambia kwa maneno yako wewe hii kazi haipo. Na mimi nashukuru nilipokuja hapa msema kwamba mmevunja mkataba, mmeshavunja na TBA.
Mmeshavunja tayari.
Mkataba na TBA mlipovunja, mimi nafurahia katika jambo hilo la kuvunja mkataba na TBA. Kwa hiyo TBA kokote walipo wajue kwamba wameshindwa kufanya kazi. Statement ya kwanza, wameshindwa kufanya kazi. Waende wakafanya kazi huko kwa mijini, huko hawawezi kufanya kazi. Kokote walipo, kwamba uwezo wao wa kufanya kazi dhaifu, hasa katika maeneo ya pembeni. Watafanya kazi mijini ili mradi viongozi wakubwa waone, wawapigie makofi, lakini huku site hawana uwezo wa kufanya kazi.
Kutoka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Victoria.